Sasa wewe, hebu jamani, hebu tuzungumze tu. Tuzungumze tu kimbingu mbingu. Yaani wewe kabisa, yani unaisoma Biblia kabisa, unaielewa mlokole. Kuna haja gani ya kwenda kujiunga kwenye kundi la watu ambao hawana faida, hawamjui Mungu? Ndani ya hayo mazungumzo atakayozungumza, 99% hayo maneno hayana utukufu kwa Mungu. Na wewe mlokole umo. Haya, tunaenda kwenye sherehe wakina mama, na wewe mlokole umo. Jamani, leo tunaenda kwenye sherehe ya rafiki yetu mwanakausha damu mwenzetu. Haya, nguo tunashona dela leo. Mkifika kule sasa, mlokole na wewe umo na sanua sanua. Wewe acha usanue na maisha yako ndo jinsi unavyoyasanua. Tumekubali. Linapigwa ni nyimbo, mimi sina akili. Unalo tu. Hauna kweli maana umekubali kujiunga kule. Haya manyimbo pia yanafunga, maana ni maneno. Wewe shona tu dela. Si madela wanaitaga Yale mimi si. Yaani kuna wakati mwingine na wahurumiaga wakina dada, kwa sababu kuna wakati mwingine anajipa kazi ya kulishikilia, anatembea nalo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani usishone tu nguo ambayo ukivaa unakuwa huru? Yaani amevaa lakini bado linampa mateso, analishikilia hivi. Hebu wewe mlokole, hebu toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna nguo za heshima ukivaa zitakupa tabu. Haleluya. Hayo waachie huko. Waachie huko. Mama Elia, njoo, njoo mama yangu, njoo, njoo. Hii nguo hata kama ukitembeaje hautaishikilia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza kapendeza, hongera sana. Rangi pamoja na nguo iko vizuri. Jamani, situpigie hata makofi. Wewe umeona ameshikilia dela hapa? Hajashikilia. Kakae mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tungemuita hapa na kuja nalo mara huu, alafu upande ule linakuaga chini, upande ule linakuwa refu, kwa unatembea nalo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kwenye maisha hayo. Tunakaa kwenye maisha hayo kwa sababu ya maneno. Tumekubali kuambatana na watu ambao wao wanakaa huko. Sisi tutoke kwenye hayo maisha.